We were at Jomo Kenyatta International Airport. We identified the gaps that were there and we have been able to fix them. We have now come to Malaba, and Malaba is a very, very important border. Now that we are actually bordering Uganda, and Uganda, they already have confirmed cases. This border point, we have about 1,500 to 2,000 travelers that pass through here on a daily basis. If you look at the inbound trucks that come through, we have about 300 of them on a daily basis. So it's a very, very busy border. And because of the proximity to Uganda, we are very keen that we are at high risk. Therefore, it is important to note that we are not taking things lightly. And I want to ask the members of public from the Malaba border, please take the screening seriously, because I can see, I have watched during screening time, and some of them want to be sheepish. Let us not use this, and let us not look at this exercise as an exercise in futility. Our enforcement teams are working with the port health officers, so we are actually enforcing. Whether you like it or not, you must be screened before you get into the country. Also, keeping high levels of hygiene, ensuring that you wash your hands, ensuring that the surfaces that you're working on are cleaned, ensuring that where you're sleeping, and especially hoteliers, they are supposed to disinfect all the beddings that they have. When a visitor comes, please clean the beddings. Do not say, "Huyu hakai kama alikuwa mchafu sana." We need them cleaned and disinfected. And we will have our public health officers going round and ensuring that is done. From the national government coming all to the county government, we have been able to enhance our surveillance. So our surveillance teams are working day and night to ensure that we can pick on spots or areas for response. We have also been able to strengthen our laboratory. You have heard and we have said again and again, we have KEMRI, KEMRI Nairobi, KEMRI Kisumu. We have our National Public Health Laboratories. We have a mobile laboratory that is able to test and see whether the sample has Ebola pathogens. Equally, we are having ongoing trainings for healthcare workers because they need to know how to deal with a case when they have a suspected case or when they have a confirmed case, how will they deal with it? So case management issues, and also we are increasing public awareness, just like I'm doing here. I'm also asking the truck drivers, please, when you get to Malaba border, ensure that you are also screened properly. Ensure that if you have signs and symptoms of Ebola, you go to the nearest facility for further assessment. Ensure that if you get unwell, do not run to the chemist to buy yourself drugs. Please go to the hospital so that you can be prescribed for. That self-prescription is not good. As at today, we have 59 suspected cases that we have taken their samples to the lab, and none of them is positive. All of them are negative. And we are praying that in Kenya, we will not have any positive case as we continue. Therefore, as you can see, the cases are increasing, albeit they are negative, but by the virtue that we are suspecting, it's case enough to pin and say that we are at high risk. Therefore, let us observe very high levels of hygiene. Listen, if we had 47 quarantine centers in this country, I would be sleeping easy. But right now, I'm still restless because we need those quarantine centers at whatever cost. We need, when we have a case, a confirmed case, there is somewhere we can quarantine, we can isolate them. And if we have exposed individuals, there's somewhere they can be quarantined.
That's the difference between quarantine and isolation. When you're exposed, we quarantine you. When you are confirmed and you're tested and confirmed case, we isolate you from other members of public. So from the bottom of my heart and from a health point of view, we need the quarantine centers. And I am not going to answer the issue of, I don't want we politicize matters health. Kindly. I am asking members of public, let us remain calm. We are in control, and please let us give you information as it should. We are going to continue training everybody. We are going to have weekly briefs for truck drivers at this border point. That is what we have agreed, and the officer in charge is going to take charge of that. They are going to be informed which day that it is going to be a standing meeting, that every week we have sensitization of truck drivers on what is Ebola, how Ebola is transmitted, and how they can stay safe. Equally, it is important to know, let us not spread rumors on how Ebola is transmitted. Ebola is transmitted through contact, yeah, with body fluids. Therefore, let's stop asking, has COVID come back? No, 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 no. They are not related. You have to have touched a surface that is infected, or you have to have bodily contact.
Okay, kwa majina naitwa Brian Munande. Natokea Busia huku. Lakini kwa sasa huku upande wa Busia Ebola bado hatujasikia pahali imetokea. Lakini kwa sasa hapa kwa boda haina shida yoyote. Hapa Ebola tumezingatia ile hali yenye serikali inataka ya usafi. Kwa sasa hatuna shida yoyote hapa. Yeah.
Unaona kama
Okay, kwa sasa serikali inafuatilia na wananchi wa huku Busia wanazidi kufuatilia maagizo ya serikali, ambapo wanazidi kufuatilia ile sheria inatakana kwa kuzingatia mambo ya Ebola.
Je, haswa Maraba boda, wananchi wana cooperate na wenye wahudumu wa afya katika border post?
Yeah, wana operate kwa sababu tangu juzi tumeona mambo ya kushughulikia mambo ya Ebola inazingatiwa sana kisheria. Yeah, ambapo kila mtu anazingatia hiyo hali.
Wewe uko sawa kufanya hii test?
Niko sawa, hata saa hizi nimetoka kupimwa hapa, niko sawa kabisa. Yeah, sina shida.
I was going to Kenya to buy some luggages, but they saying that there is Ebola. Now there is Ebola in Uganda, even Kenya, I was hearing something about Ebola, but they are measuring for us every day. But I don't know, Ebola is there or I don't know even.
Naitwa Christian Wasike, natoka Amukura West. Niko katikati ya boda ya Uganda na Kenya. Sisi wengine hapa tukuli hizo wanyama yote kama nyoka, kama baboon. Chakula yetu ni samaki, omena na hizi pombe za kienyeji. Sasa wenye wanakula hizo vitu ndio inasababisha hiyo ugonjwa.
Je, hapa kuna kesi yote imeshukiwa ama mnaendelea aje hapa na?
Hakuna kesi yote. Tunasikia tu Ebola iko lakini hatujaiona.
Na uko sawa, hii kipimo iko hapa?
Niko sawa.
Sasa niambie, niko sawa kupimwa?
Niko sawa kupimwa. At least mungeleta sasa zile vitu za kama wakati ya corona, zile kama nini ya kunawia kama chang'aa hiyo kalikali ya Wateso hiyo. Ndio watu wanawe na hiyo.
Jina yangu ni Gladys Mtonyi. Sisi tukitoka ng'ambo, tukifika hapo, unaosha mikono na unasimama hapo na unapimwa, alafu sasa unaenda. Ukipata kama uko na ugonjwa, wanakuambia simama kwanza. Lakini kama huna, wanakuambia enda.
Na hii maneno ya Ebola umeisikia?
Nimesikia. Nimesikia wakisema ugonjwa iko ya Ebola. Lazima ukae na afya.
Ukitoka huko unanawa, unapimwa, alafu unaambiwa uende. Ukipata kama iko, wanakwambia simama kwanza kidogo, lakini kama hakuna wanakwambia enda.
Mimi naitwa Wallace Susan, natoka Uganda. Biashara tunafanya, lakini wakasoma wenye wanakuja, sisi pia tunawasimamia mbali, kwa sababu sisi wengine hatuna tu sanitizer, lakini ule akikuja usishike yeye, unapatia yeye anataka, yeye anaenda.
Asante sana. Asante.
Mbona unapimiwa hapa?
Mnawe kwanza.
Ni hao wananchi tu. Eh, hawa. Kuna mwenye amefanyiwa nini? Kwa sababu interview pale. Eh, mwenye amefika hapo.
Si lazima uchukue hizi pia.
Eh.
Si tuende uchukue tukitafuta mtu hapo nje. Si huyu anapima nini angesimama tu hapa. Si ndio?
Sielewi.
Unaona aje, unaweza tuongelesha kidogo? Unaweza tuongelesha?
Kwa hivyo hata ndio muhimu. Hata watu ni wengi. Hata ukikosa moja hapo utapata. Kutoka kunawa ndio wanakuja hivi.
Wengine hawanawi, wanapita tu. Kwanza hawa bodaboda wanajifanya wanapita tu. Kama huyu hajanawa kabisa.
Acha nimweke kitu hapa.
Tunapitia hapa tuone ya holding area yetu.
Yes.
Came in and you retain
Na ile ni nini?
Gani hiyo?
Ile.
Hiyo ni officer K9. Hiyo ni ya officer K9.
K9
ya polisi.
Eh?
Ya polisi.
Okay. Oh, okay.
Yes, so these are
This needs to be improved.
Yeah.
We need to improve the whole thing. But this is what we
Yeah. Attend.
A tent?
Yes.
Okay. Okay. How is it going?
Anaendelea vizuri.
Eh.
Ningependa ni Godfrey. Ni mkazi wa area hii. Nafanya kazi ya jua kali jua kali. Lakini kuna mateso mengi sana watu wanapitia wakipitia hapa. Especially kuna ugumu wakati watu wanatoka Kampala wanafika area hii. Hebu ukiangalia area hii, choo ya hapa iko karibu kilomita 1 kutoka hapa. Watu wameshuka kwa basi, basi nasimama hapa. Wanataka mahali pa kujisaidia, hakuna. Kuna vitu pale wameweka temporary. Imekaa karibu sasa miaka 2. Hakuna usaidizi, watu wanakuja wanaumia. Mtu anajishika, hakuna mahali anaenda. So
Where is the mobile toilet?
The ones are there. They are used, and someone is running them. Yeah.
Okay.
Someone runs them.
Pale. Unaweza angalia. Enyewe tunajaribu mtu anaweza kuwa anasema anaweza kujiosha mikono pengine, lakini pengine kwa haja kwenda kujisaidia usafi kamili haiwezi timika, sababu ni vitu hiyo vapor inaweza letea watu wengine ambao ni local shida tu. So kama ministry inaweza kutusaidia, tunaweza kushukuru madam. Asante sana.
Nimekusikia. Sawa. Asante. Which one is that?
The mobility he's talking about. Yeah.
Okay. Tumemaliza?
Done like after a month. And that person uses around 10,000 to overhaul. Yes.
Oh, Mwambugu.
Yes, hata kama ni 10, 5, find 30 minutes or 1 hour. Wenye watakuwa wanakaa chini, mnawaambia mambo ya Ebola. Yeah, because we don't want some of them to start saying, oh, we were not trained, oh, we don't know what is Ebola. Yeah, because she can't just be talking. She's a representative of very many people, or very many truck drivers who are saying, we don't know. Tunaona tu watu wamevaa mask, and you see watu wakivaa mask wanaona ni ugonjwa ya kupuliza hewa, which is not. Yeah.
So please find time, madam.
Yes, I will.
Sit down with her, do a schedule.
Yes.
Yeah? Every week, at least 30 minutes, na ikuwe standing meeting ya truck drivers. And you can also encourage others to join in the meeting. Hata kama ni kusimama hapa, mnafanya baraza, mnaongea, let them ask questions, answer. Sawa sawa. And I want to be getting those photos. Na muniambie which date. Bucket mbili tu?
Uh-uh.
Eh?
Nne.
Nne, okay.
Zimeenda mpaka huko.
Ehe. What else is here?
The sanitizer.
Sanitizer. You can test.
Yeah.
Sikia kama iko sawa.
Iko sawa.
Nani anataka?
Hata wa kamera. Panguza lens.
Haya. Eh?
Sawa.
Yeah, it's very important. Sawa.
So hizi zote ni zetu.
Hii yote ni yako? Yeah. Sawa. Hizi zingine ni nini? Multipurpose.
Gloves.
Oh, yeah. PPEs. Yeah.
The latex.
The gloves.
Oh, wow.
Yeah. Yeah, the latex ones, huh?
Yes.
They are the best.
Yeah, they are.
Oh.
We remain the vehicle.
Huh?
We remain the vehicle.
Eh?
This is not an ambulance. It will not help us much.
Yeah. This cannot help much. Hii itanini tu.
Hizo gloves. Oh. Hizo gloves.
Yes, you want to cut the I'm on a test too. Tire juu.
Tunapewa ngapi hizi sasa? Zote?
Eh?
Yes, sorry.
Oh, ni venye iko na dawa ndani. Okay. Nimeona mnaweka your waste nini kwa makaratasi.
Waste.
See,
Those are bin liners.
Huh?
Those are bin liners.
Oh, they are liners.
Yes.
So you have bins.
Yeah.
Oh,
No, now in this we put now liner.
I know, but do you have?
No, we don't have this.
That's what I'm saying.
Do you have the liners?
We have the liners without this. Yeah.
Yeah. Now when you continue doing the liners with the number of people that are passing through here, really, yeah, it's a waste of time. Yeah. Lakini hiyo mambo ya choo, ni pesa Mulesha. Kwani how much is constructing a toilet block?
I don't think it will even be more than half a million.
Yeah. Please.
Maybe around there.